Mzee wa nyumba, mambo vipi?
Poa poa.
Uko shwari?
Niko shwari kama unavyoniona. Kwanza leo na furaha kubwa ya kutosha. Jana tumeyapata matokeo ambayo yametufurahisha sisi wananchi, na sisi leo tumekuja kuchukua matokeo yetu mazuri ambayo kila mwananchi atayakubali anachotokea leo uwanjani katika hii mechi inayotokea siku ya leo. Ni vita ya Wakongo kwa Wakongo. Ujue kabisa sisi Yanga tuna Wakongo.
Subiri kwanza, tulia hapo hapo, tunaweka nukta kwanza. Umesema kwamba jana mlifurahi kupata matokeo ambayo mlikuwa mnayataka. Matokeo yepi hayo?
Hayo matokeo tulikuwa tunataka tuyapate sisi kwamba kwa Mkapa huwa hatoki mtu, lakini wameshindwa kusahau kumbe kwa Mkapa watu wakishaingia unatakiwa ufunge milango ili watu wasitoke. Si unanielewa?
Acha bana.
Yaani watu wakishaingia ndani kama vile unavyoona jana si walijaa, wakaingia ndani wakasahau kufunga milango.
Haya, wakati mtani anacheza jana Simba, eh?
Na maanisha hivyo yani kwamba wao wameingia ndani wamesahau kufunga milango. Sasa sisi kuna mtu ambaye leo tukishaingia ndani tutafunga ile milango, alafu itaitwa Aziz Ki, na ki ni funguo, ndio tunayo sisi. Leo tunaenda kuonyesha show, baadhi ya show humo ndani. Leo kila mmoja atatoka na matokeo mazuri ya kufurahi, sio kila mmoja anaingilia njia yake, huyu kaingilia kushoto, huyu kaingilia kulia. Watu wamepotea magari ya kukwea jana.
Kuna watu walipotea.
Kuna watu wamepotea magari ya kukwea.
Wamepoteaje sasa?
Watu wanatakiwa waende Kariakoo, wengine wameenda wamekutwa Buguruni, wengine wamekutwa Keko, wengine wamekutwa Segerea, wengine yaani sehemu mbalimbali wamekutana nako.
Naona kwa sio mzalendo wewe bana.
Hapana, yani kila anayeanzisha anatakiwa amalize mwenyewe. Sisi leo tunaenda kwenye mechi yetu, wao mechi yao imeshaisha, tunawakaribisha uwanjani. Waje uwanjani kwa nderemo na vifijo, waje wasije na matokeo yao kama jana walivyosema kwa Mkapa hatoki mtu. Sisi kwa Mkapa mkiingia tunafunga milango, tunakaa tunaangalia burudani.
Kwamba mnakaa na funguo ambayo ni Stephane Aziz Ki.
Tunafungua pale Stephane Aziz Ki. Na ukumbuke hii ni dabi dadangu. Hii ni dabi ambayo inatokea Kongo Lubumbashi. Hapa naizungumzia AS Vita na TP Mazembe. Kumbuka sisi tuna mtu anaitwa Yani Kibangala ambaye amechezea AS Vita. Kumbuka kuna mtu ambaye anaitwa Dikapel Morocco. Huyu ni mtu ambaye amechezea pale AS Vita. Kumbuka pale kuna Tusila Kisinda ambaye Kongo anaijua vizuri kabisa, ndo nyumbani kwake. Tuna mtu anaitwa Mayele ndo nyumbani kwake kule. Sisi leo tena.
Yaani kwamba kuwa na wachezaji ambao wametokea Kongo inatosha kusema kwamba TP Mazembe mnampiga nyingi wakati hamjawahi kumfunga.
Sisi hata kama tujai kumfunga, tuna wachezaji wa Kongomani wengi ambao ndo leo wanaanza wote kwa pamoja. Hatuweki kikosi cha majaribio.
Mbona unasema kwamba wote wanaanza kwa pamoja wakati kwa hiyo mwalimu si ndo anaangalia kikosi ambacho kitamfaa kwa siku hii ya leo?
Mwalimu anaangalia, lakini mwalimu anajua kwamba ile ni dabi, anataka kutufurahisha sisi wananchi na wazalendo wa Yanga, wana Afrika, wana Tanzania, na ndio maana leo hata Mama Samia amesema goli moja milioni 5. Wewe kumbuka goli moja milioni 5, Mayele leo atafunga goli ngapi ndugu yangu?
Nikuulize na wewe hapo
Sasa hiyo inaeleweka. Hiyo inaeleweka.
kwamba
Tunataka tumlipie kwanza mtani ambazo atazopiga Mayele.
ni tatu. Kwamba anaondoka na mpira Mayele.
Tunamlipia kwanza mtani. Yaani anaondoka na mpira Mayele leo hiyo.
Milioni 15 hizo.
Na wasiseme kwamba tumetoa rushwa, na wasiseme kwamba Mazembe mbovu. Kama Mazembe mbovu waiombe wao. Waiombe wao hata mechi ya kirafiki moja tu. Wakimfunga goli 3 tutawaambia mama nao wage milioni 15 hao.
Mzee wa nyumba, mbona kama umejiamini sana siku hii ya leo? Niambie nini ambacho kinakufanya mpaka ujiamini kiasi hicho?
Kinachonifanya nijiamini kwanza, Yanga yangu ni nzuri, Yanga yangu ina kila kitu, Yanga yangu ina pesa, Yanga yangu ina viongozi wazuri, Yanga yangu ina rais kijana, Yanga yangu ina msemaji kijana, Yanga yangu ina kila kitu ambacho naweza nikaweka kifua changu mbele. Kwanza unaniona?
Wacha bana.
Unaniona kwanza nilivyonenepa.
Nako, kumbe umenenepa eh?
Unaniona nilivyonenepa. Yanga inavyonipa raha. Tulikonda si misimu mitatu minne iliyopita hiyo. Lakini sasa hizi unaona kila Yanga kibonge, gusa angalia wana Yanga. Wote ni wanene sasa hizi.
Sawa, naona. Hebu kwanza tuone nyumba yako. Haiwezekani tukikutana lazima tuangalie kuna kitu gani ambacho sasa si uishushe na wewe. Mbona leo sasa juu juu? Au kuna kitu hakijakamilika hapa?
Kama unavyoiona, hamna nyumba imekamilika.
Au kuna jambo halijakamilika? Wewe bwana umeongeza kitu, mbona kila siku hii nyumba iko vile vile?
Hii ni nyumba ambayo yani kwamba siku niliyokuja Azam TV walikopo bado hawajalipiwa, lakini leo wamelipiwa, ndio maana unaona vingamuzi vya kutosha.
Wachezaji wameshalipiwa hapa. Kwa hiyo wanaangalia mechi live.
Wameshalipiwa. Hakuna lololo humu. Yaani kama unavyoona nyumba ambayo ni ya rosheni mbili, ni nyumba ambayo inahitaji utulivu. Mimi ndo mzee wa nyumba kutokea Morogoro hapa.
Sawa, mzee wa nyumba kutokea Morogoro, kama vile ambavyo mara kadhaa tunakutana na tunazungumza. Leo kuna kitu gani kipi ambacho hujawahi kutuonyesha huko?
Yaani kitu gani kipi anachotaka kukuambia kwamba hapa yani kuna neno kidogodogo tu kimeandikwa taifa. Yaani taifa.
Taifa hii,
Kama unavyoiona hilo neno taifa, taifa yani kwamba ni sisi wote ni kitu hiki kimoja, na taifa ni ndo hapa tuliko. Na taifa ndo umo ndani uwanjani kwenyewe kwa Mkapa umo. Leo linaenda kukufa jitu. Kama walikuja na matokeo yao kutoka Kongo, Wajitahidi kutengeneza mtumbo wa kibwengo warudi nao nyumbani kwao.
TP Mazembe hapa.
Sisi kwanza wale si unajua kwamba historia yao ni wafupi, tutaifunua hii nyumba. Kwa saizi haiwezi kufunuka, lakini tutaifunua, tutawabonyeza, tutawaingiza humo, watakuwa wadogo wadogo, tutawasafirisha kwenye kibox chao, nendeni kwenu.
Nyumba ya Aziz Ki iko vile vile, chumba chake au?
Kama kawaida, kama kawaida, kama unavyoiona.
Mayele. Kumbusha ni vipi vile, nishasahau siku nyingi.
Yaani kama unavyoiona hii nyumba ina parking ya magari, ina parking ya gari kama unavyoiona hapo. Ni nyumba ambayo imekamilika. Huwezi kuliweka gari nje, unajua usalama unakuwa saa nyingine ni mdogo. Nyumba haina askari uti, useme labda kuna polisi watakuwa wamekaa pembeni, usalama ni mdogo. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, ni sehemu ambayo ya kupaki gari.
Hapa gari ndio pangia wile unaona, lakini wewe hapa. Hapa parking.
Kama unavyoona huku juu kuna room moja ambaye ya kulala baba mwenye nyumba, ambaye ni mchezaji maarufu ambaye leo anaenda kutupia goli zake.
Nani huyo? Kwao huku au?
Ni mchezaji ambaye leo humo ndani anaenda kutupia goli zake, ambaye anamtimizia wajibu wake Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Analala huku juu.
Didishi la Azam TV.
Hilo dishi ni la Azam. Kama unavyoiona ni nyumba ambayo imekamilika, ina kila kitu. Sio nyumba ya kubahatisha. Yaani kama unavyotuona sisi wana Yanga, sio Yanga ya kuibahatisha, sio Yanga ile useme labda yani kwamba kila anayekuja hapa anajiokotea nyama ya tembo. Hii sio nyama ya tembo. Hapa ni show, baadhi ya show. Kama ninavyokuambiaga.
Sawa, kwenye hizo show, ikitoka show inafuata show. Niambie kuhusiana na kikosi ambacho unatamani kukiona siku ya leo na ukikiona unaona kabisa matumaini ya kumpiga Mazembe hapa Benjamin Mkapa yapo.
Kwa kikosi kilichopangwa na mwalimu ndo kikosi, kwamba aingie aanze nani atoke nani. Sisi tunataka vile vile kikosi chetu tulichokizoea kinachotupa matokeo kama kinavyoeleweka, Didi Diarra nyuma, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, wakina Juma Shabani, wakina Morocco, wakina Fiston Kalala Mayele.
Kipi sasa hicho?
Hiko ndo kikosi chetu ambacho tumekizoea ambacho kinatupa matokeo muda wote na saa yote.
Kwa hiyo Kennedy Musonda hutaki kumuona wala Mamadou Doumbia.
Yani Kennedy Musonda akianza benchi sawa, akianza sawa. Yani sisi tunavyo, yani Yanga ni mchezaji yoyote.
Yule mnamuita beki la Chan Mamadou Doumbia.
Kwanza natakiwa ujue Yanga hata mimi nikivalishwa jezi nafunga.
Acha we bana we.
Mwalimu mzuri mamangu.
Subiri kwanza, ngoja kwanza. Je, jamani mnakubaliana na hilo?
Tunakubali.
Ah, unakubali vipi?
Nakubali kwamba ni timu
Wewe bwana umguu ukiangalia boli lipo hapa.
boli lipo.
Hapa kweli?
Kwa Yanga jinsi ilivyo leo, huyu hata akiingia akae sentafu matatizo hamna.
Wewe unaona? Kwa mwalimu huyu mchawi jezi tu.
Kwa sababu kila mtu anamiliki mpira.
Kwa mwalimu huyu mchawi jezi.
Mchaje.
Kila mtu anamiliki mpira.
Jezi mpya tu.
Sasa
Yaani ukivaa jezi mpya hata yoyote anafunga. Yanga inapiga mpira mwingi.
kwa hiyo akikaa pale, kwani huyu umbo lake na Dickson Job kuna tofauti gani?
Jamani mbona kama tunapigwa za uso?
Huyu na Dickson Job urefu na umbo lake kuna shida gani?
Tatizo kimo sio shida.
Akimo sio shida.
Boli mguuni hapa lipo.
Ndio sasa jinsi mwalimu alivyoipanga timu, wewe mwenyewe unaona Yanga inapomiliki mpira. Silaha ya Yanga ni kumiliki mpira na kukaa nao. Kwa hiyo hata huyu akikaa pale lazima atakuwa na nafasi ya kumiliki mpira. Ukija kaachia mara moja, watu huko nao wamechukua mara moja wameachia, atapata shida gani huyo? Yanga imeenea kila idara.
Acha bana.
Kila idara. Hivi hata sasa hivi tuingie hapo tuone pale kocha Nabi akamwanzisha Metacha. Yaani hakuna mtu atakayesema kwa ajili gani? Hamna. Nani na nani sasa hizi kuna kipa gani bora hapa kwa bongo hii? Ukimtoa Diarra mweke pembeni.
Kwanza
Huyo mambo mengine. Hivi Manula sasa hivi unamfananisha na nani na Metacha Mnata?
Nani?
Huyo nani Manula si Manula?
Tanzania wani bwana huyo. Unajua huyo mwache.
Tanzania wani ya wapi? Tanzania wani yule?
Aish Manula Tanzania wani.
Tanzania wani alibaki mmoja tu leo alioisha Juma Kaseja.
Nani sasa?
Zaidi ya hapo awe muda wake wa nini?
Sasa hivi si ndio yeye muda wake? Anafanya makubwa, ana mabalaa huyo.
Kwa timu gani? Kwa timu gani?
Huoni zile save zote anazozifanya zile?
Sevu gani kila siku anafungwa magoli ya ajabu? Wewe lini umeona nani Manula sevu bora hujaiona? Imefanywa na nani sevu bora?
Wapi?
Tanzania wani anaachia goli 3 bila Tanzania wani.
Diarra ndo ka sevu kwanza
Kwani kosa lake yeye tu?
Kosa la nani sasa hilo? Kate yeye ndio
Timu nzima.
sevu bora si tumefungwa kaka, tumefungwa goli mbili kule Yanga hii.
yeye ndio aliyoko golini, kwa nini asiitetee timu yake?
Ila sevu bora anayo Diarra. Super save iko kwa Diarra.
Na leo anakuja kuonyesha maajabu tena.
Double save wanasema ile.
Leo maajabu yanatokea ndani.
Maajabu gani?
Maajabu kama unavyomjua Diarra. Yaani sisi tunachotaka kwamba ndani tunavyoenda kuchezea mpira, tunaenda kuchezea mpira wa matokeo. Na ndio maana kikosi chetu huwa tunakiamini. Hata aingie nani, dadangu, hata wewe ukienda Yanga Press sisi leo unafunga magoli na unatipia kwa sababu sisi tuna walimu wazuri.
We mimi kidogo, yani hapo kwa mimi kidogo kama nakubali kubali hivi unajua.
Yanga bora.
Lakini Yaani mimi nakubali vipi kwamba mimi boli lipo hapa kwangu mguuni, sijui unanielewa vizuri. Lakini saa zile aliposema kwamba wewe boli lipo, bado nina wasiwasi.
Wewe kinakuchanganya kitambi, wewe kinakuchanganya kitambi.
Sijui unanielewa? Kitambi wapi? Mimi ujue nina tege, alafu tege langu fulani nimekaa, sijui unanielewa?
Wewe kinakuchanganya kitambi. Hiki kinatolewa. Hiki kinatolewa muda mfupi tu.
Yaani ukiwa
Yanga ina mwalimu mzuri, Yanga ina viongozi wazuri. Nilishakwambia Yanga mwalimu yule sio mwalimu wa kukurupuka, ni mwalimu ambaye anatengeneza ushauri, na ndio maana unakuta kuna wachezaji wanateteleka, lakini wanaambiwa, wanakaa, wanatulia, hao hapo saizi wanacheza mpira na matokeo tunayapata.
Na maneno hayo tunakuambia saa hizi ndo haya haya tutakwambia baada ya mechi. Hatubadiliki.
Kenya akiba ya maneno, tusikimbiane, tuonane.
Ndio maana tunakupa kumbukumbu hiyo.
Akimbie nani?
Maneno haya tunaongea saa hizi na tutaongea tena baada ya mechi. Tunza kumbukumbu.
Dada.
Leo hii TP Mazembe anakufa goli 2 au 3.
Mbili zinatoka kwa nani hizo? Mbili hizo anafunga nani?
Yaani mchezaji yoyote anaocheza kwenye Yanga anafunga magoli. Kwani Kibwana hujui anafunga magoli?
Mnataka mkasinzia au
Dickson Job hujaona naye anafunga magoli? Sio Mayele tu.
jamani?
Yaani Mayele anaweza asifunge lakini wote wanaocheza, hata Diarra mwenyewe midfield. Yaani unapokuwa na golikipa kama Diarra, yaani hii timu nyingine kwa wachezaji 11, nyie huku 12.
Diarra huyu huyu.
Diarra muda wote yuko nje ya 18 naye anatoa pasi. Yaani wachezaji wengine ukiona Chama kapiga pasi 16, Diarra anapiga pasi 30. Sasa wewe unadhani mchezo?
Acha bana, Chama anawavuruga eh?
Anamvuruga nani?
Vichwa vinauma.
Kwani jana hukumuona jana?
Amvuruge nani? Amvuruge nani?
Jana hukumuona?
Kaupiga mwingi.
Angewavuruga wale wageni waliocheza jana.
Hakuwepo. Chama kapiga pasi 10 jana zote kwa adui.
Amvuruge nani yule?
Pasi 10 zote kapiga kwa adui jana.
Mbona mmepanic jamani? Chama ameupiga mwingi.
Yule yeye amvuruge nani? Yeye anatakiwa akawavuruge watu Msimbazi huko.
Goli bora umeliona?
Kwanza mpaka sasa hizi watakuwa wameshampunguzia mshahara kwa kiwango alichocheza jana.
Goli bora.
Anatakiwa arudishe hela za watu kwa sababu kawaaminisha kwamba Yanga, kwamba Simba yao itaenda kucheza hatua ya robo finali, alafu jana kawafelisha.
Goli bora.
Kumbuka mechi mbili hizi. Mechi mbili tayari wameshazikosa pointi 6.
Tena dada nafikiri kumbukumbu utakuwa nayo.
Uwanja wa nyumbani wanatakiwa ubebe pointi angalau 6 au pointi 9. Sasa uwanja wa nyumbani tayari wameshapoteza pointi 3. Sisi tunaenda kuzichukua leo ndani huko.
Alafu watunze kumbukumbu, walikuwa wanasema, walikuwa na lugha yao wanasema hivi, Yanga ijifunze kwa Simba.
Hapa kwa Mkapa eh?
Tujifunze kitu gani hapo?
Kupiga mwingi au?
Kuupiga?
Mwingi.
We Yanga umeangalia, tumeenda kule tumefungwa goli 2, tuliupiga mchache kule.
Fungwa kule mlifungwa 2-0.
Tuliupiga mchache. Hao wanaosema tujifunze kwao jana wamefanya nini humu ndani?
Bahati haikuwa yenu tu eh? 3.
Wameloa. Kama anavyosema mwenyewe afisa habari wao. Na amekubali kabisa, akasema bwana sisi ni timu dhaifu. Sasa dhaifu sisi kakubali.
Wapi bwana kasema hivyo, hajasema hivyo bwana. Si jana tu bahati mbaya.
Kasema sisi wachezaji wetu hawakuwa bora. Sasa kama hawakuwa bora maana yake nini?
Bahati mbaya yani mchezo tu wa jana, sio kila siku.
Bahati mbaya, dakika 90 haina bahati mbaya hiyo.
Washauri na kocha abadilishe.
Wameshaanza Mgunda tunamhitaji huyu, sijui Pokochinho sijui hatumtaki. Mgunda alishinda mechi ngapi nyumbani na ugenini zote tulishinda. Ulishinda, ulicheza na nani? Umecheza na wavuvi wa Malawi, umeenda kucheza na wale wachimba madini sijui wa Angola wale.
Kwa hiyo kwamba nyinyi leo hapa mnampiga TP Mazembe.
Yaani sisi haina maelezo, maneno ndio nimekuambia hivi. Baada ya mechi kuisha, maneno haya tunayoongea saa hizi ndio tutakayoongea baada ya mechi.
Huu uwanja
Mechi ya leo hii tumemkosa kosa mtu goli 2. Ila sisi tunakuja hapa na matokeo ya goli 3. Goli
Yaani kama mmemkosa kosa 2 lakini nyinyi 3.
tumekuja na goli 3. Ila tukimkosa kosa goli 2.
wale ni wadogo zetu. Wale ni wadogo zetu, lazima tuwalipie goli zao.
Yani full stop. Yani zile zilizofungwa jana Mwarabu sisi tuna goli 3. Na sasa tushapanga mama
Hapo Waarabu wengine wapo Kariakoo. Simba kweli kwa inawafunga Waarabu uwanja huu, lakini Waarabu wa Kariakoo.
hata jana Msigwa alikuja na lile begi lile lina 15. Maana ni goli 3. Sasa itakiweje na 15 afu 5 arudi nayo? Aje na 15 afu zote zibaki pale. Ndio kazi tuliokuja nayo. Goli 3 ni 15.
Mnazitaka hela zenu?
Hela zetu baada ya mechi tunazitaka hela zetu.
Kwa hiyo naamini kwamba mnashinda magoli 3
Milioni 15. Hiyo
Cash.
kwa TP Mazembe hiyo.
magoli matatu. TP Mazembe
Lakini kwani hamjawahi, mbona hamjawahi kuwafunga ujue wale?
tutafunga safari kwa sababu gani? Wachezaji tuliokuwa nao sisi wa kutosha. Wachezaji wengi wametoka huko huko Kongo, wanaijua TP Mazembe. Kwa hiyo TP Mazembe si hatusumbui kama ambavyo timu zingine za Tanzania haziwezi kutusumbua, basi na TP Mazembe ndio hivyo hivyo. Sisi ni Yanga.
Kwani unasema hivyo?
Sisi ni Yanga, tunajua tunachokifanya. Tuna wachezaji wenye uhakika na wana uwezo. Kocha tunaye mzuri. Mpira si tuna uwezo kuucheza. Wengine wote waige kwetu. Yanga ina historia katika Afrika, ukiuliza Yanga wanaijua. Sio timu ya kwanza.
Nasikia kwenye mitandao ya kijamii wanasema oh, kiungo yupo.
Hamna shida. Hamna shida.
Nani kwani huyo anazungumziwa?
Sure.
Asi
Mwamba Feisal Salum Abdallah.
Mwamba huyo eh?
Feitoto.
Yaani kuna wachezaji wa Tanzania alafu kuna Feisal Salum.
Yaani unajua ukiwa shabiki wa Yanga, yani hautaangalia kwamba wewe unampenda mchezaji. Yaani ukishakuwa tu shabiki wa Yanga, anaingia pale kavaa jezi ya Yanga, ni mchezaji wa Yanga.
Mimi nimeona kwenye mitandao anasema kwamba kiungo yupo, huyu kamtaja bwana, aende, muache aendelee bwana.
Feisal Salum Feitoto. Yupo.
Fundi sana.
Kuna wachezaji wa Tanzania alafu kuna Feisal.
Kwa nini sasa unasema hivyo?
Ni tofauti. Kuna wachezaji duniani alafu kuna Kevin De Bruyne, Luka Modric, nyuma yake kuna Feisal, Iniesta, wakina Xavi wanafuata nyuma huko.
Lakini mlimuimba aende tu, no Feisal no problem, mlisema nyie.
Basi unajua Tanzania sisi.
Yaani mchezaji hawezi kuwa mkubwa kuliko timu.
Sisi wa Tanzania. Kuliko klabu hakuna.
Yaani mchezaji hawezi kuwa mkubwa kuliko timu.
Bwana hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Kwa hiyo hapo hapo
Feitoto kweli
Feitoto mchezaji wa
tunapozungumzia, subiri ehe.
mchezaji mzuri.
Yanga. Na tunamhitaji, tukatai.
Feitoto kweli ni kweli mchezaji mzuri na ni mchezaji. Lakini ukishakuwa tofauti na Yanga sio mchezaji.
Kwa nini?
Sasa wewe umeishindwa Yanga.
Kwa mfano akiwepo sasa, maana hilo swali liliulizwa ujiwe.
Yanga ni klabu ina watu wengi na inacheza.
Yaani liliulizwa hilo swali na makamu wa rais
Akiwepo sawa.
Akiwepo mchezaji wa Yanga.
alilijibia.
Nataka nikupe mfano mmoja. Morrison alituzingua tukamtimua.
Kaondoka.
Aliondoka.
Akaenda Simba, akajifunza, kawa na nidhamu, karudi Yanga tuko naye.
Tunampokea.
Umenielewa? Kwa hiyo hata yani mchezaji yote yule akisumbua sisi tunamwambia nenda.
Metacha aliondoka.
Kwa hiyo hatuna shida na wachezaji. Akizingua aende. Wachezaji wapo. Wewe toka Feitoto alivyoondoka tumeshindwa mechi gani? Kuna mechi ambayo tumeshindwa sisi?
Mnaambiwa muweke akiba ya maneno kwa sababu lolote linaweza kutokea.
Sawa, ndio maana kumkataa watu walioshabikia haina shida.
Kwa akiwepo pale leo akiupiga mwingi mtamshangilia sana.
Ni sawa, ndo kama nilivyokuambia kwamba hivi sisi Yanga ni wote sisi ni Yanga.
Yaani akivaa tu jezi ya Yanga tunakubali huyu mchezaji wetu.
Mchezaji mmoja akisumbua aende, Yanga bado itabaki na watu tutampa maneno yake. Akijifunza huko alikokwenda, akirudi tunampokea.